Katika hii video nitakuelekeza namna gani ya kuweka bot la WhatsApp ambayo inaweza lika view status, likafanya kila kitu na mambo mengi sana ambayo nadhani mpaka sasa watu wengi wanayafahamu. Na njia hii inafanya kazi vizuri kabisa na ni bure. Kwa hiyo pia ni rahisi sana. Kikubwa subscribe, ambapo itakusaidia kupata video zetu mpya kila siku, na kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila tunapoposti video. Pia ukigusa alama ya like itasaidia kuwajulisha YouTube kwamba unapenda mambo kama hivyo, kuletea mengi zaidi kutoka kwa watu wengine wataalamu zaidi. Utagusa link ya kwanza kwenye description au kwenye comment, ambayo hiyo link ya kwanza itakupeleka sehemu kama hii, na hiyo sehemu ni GitHub. Utakutana na hii repository ambayo uta sign in. Uta sign in, na kama hauna account manake uta sign up, lakini lazima uguse kuwa sign in. Kwa wale ambao tayari wameshakuwa signed in, hii ni stage ambayo mnaweza mkaskip, lakini haina maelezo mengi, kwa hiyo pia imeisha, kwa sababu ukishafika hapo uta sign up kwa account yako ya GitHub au uta sign in kwa email au uta create account. Ni simple sana ku create account na mambo kama hayo, kikubwa ni email tu na password hivyo. Ukisha sign in utakuwa umeingia kwenye account yako sasa ya GitHub na kuanza process kama ifuatavyo. Hii sehemu hapa ambapo kutakuwa na maneno dashboard, sehemu ya sign in kutakuwa na alama, ngoja niweke hivi ili uone full na pia uone ikiwa zoomed. Utakuwa unaona kitu ikiwa na profile image hapa kuonyesha kuwa ume sign in. Sasa hatua inayofuata ni hii hapa. Kwenye hii sehemu tutafanya vitu viwili tu, vitu muhimu zaidi ni kupata session ID na ku create fork. Tutadili na hivi vitu viwili, lakini tunaanza na kipi? Hapo ndipo unapotokea utazama video kwa makini, utagusa sehemu ya session ID, utakutana na sehemu kama hii ambapo utagusa hii sehemu ya pili nayoigusa mimi kwa lengo la kupata kupea bot na WhatsApp. Hii sehemu utaandika namba yako ya simu, lakini utaanzia neno 255, kama mimi nilikosea nikaanzia 6, na usiweke neno, usiweke alama ya jumlisha, anzia tu 255 alafu namba yako ya simu, utasubmit, utapata kodi kama hii, ambayo hii kodi ikishakuja utaikopi. Muhimu sana kukopi. Utapata ujumbe kuwa unatakiwa upay, lakini usipokuja unaweza kuingia kwenye WhatsApp ukagusa link the device hapo utaenda utagusa sehemu ya link with phone number instead hapo chini, kisha utapaste ile code iliyo copy kule. Hapa tunapea bot na WhatsApp. Utasubiri login hapo ambapo imalize ku connect. Sasa ni hii hapa tayari imesha kuwa connected. Utakutana na ujumbe ambao utakuwa kama umejitumia wewe hivi, huu hapa ambapo mimi mwenyewe nimejitumia kwamba vitu kama hivi. Alafu sisi tunachokifanya tutakopi hii hapa kodi ya maneno mengi sana, utaishikilia, utagusa alama ya copy hapo, hiyo yenye kama vikadi viwili, utakopi message. Okay, na ukisha copy usikopi kitu kingine kwa sababu hiki ndio kitu pekee ambacho tunatakiwa tukopi kwa sasa, ili tukienda kupaste sehemu husika iwe fresh. Utarudi kule ulikokuwa unapea, utaminya back, utarudi kwenye repository kama hivyo. Na kitu kingine ambacho tunakwenda kukifanya sasa baada ya kupata ile link, ile namba, tutaenda sehemu ya Railway ambayo utagusa link ya pili kwenye comment au description. Link nitaweka mbili, na ukigusa ya pili itakuleta sehemu hii ambapo utakuta neno login. Utagusa login, ukigusa login uta create, uta continue with GitHub kama nilivyogusa hapo, kama unavyoona kwenye screen ya kushoto. Ukicontinue with GitHub automatically itapair na GitHub kwa sababu tayari umesha sign in kwenye GitHub. Sasa ukisha connect na GitHub utaenda kwenye neno fork ili kuconnect Railway na GitHub. Utagusa neno fork hapo ku fork the repository kwenye GitHub yako, kwa sababu tunatumia Railway, tunatumia GitHub ku sign in kwenye Railway, kwa hiyo inabidi ziwe zimeunganishwa. Uta create fork kwenye ile neno la kijani chini hapo. Ukigusa ile neno utakutana na maneno yatakuja tofauti ambayo kama yasipokuja uta refresh screen, itakuwa tayari umesha create fork. Sasa ukisha create fork, kinachofuata ni kitu cha muhimu zaidi. Hapa tayari tumesha create fork kama unavyoona imeshaleta maneno kama haya. Baada ya kurefresh, manake fork imeshakuwa created. Utaingia kwenye Railway, utagusa alama ya create new, uta create new project, utachagua deploy GitHub repository, utachagua configure GitHub app. Utagusa hii sehemu, kisha itachofanya itakurudisha kwenye GitHub tena, ambapo itakuomba kuwa ruhusu GitHub na hii Railway ziwe zinahusiana. Uta install and authorize hapa, lakini hapa juu unaweza ukachagua only selected repository au unaweza select all, lakini select all inakuwa unyama pia, kwa sababu inakuwa inaona repository zako zote ambazo umezifork. Na hii yetu ndio tunayoitumia. Kwa mimi nitatumia ku authorize hii hapa peke yake. Nikisha authorize hiyo fork, nitarudi kwenye Railway. Hii Railway linki itakuwepo hapo chini pia kwenye description na kwenye comment. Utarudi kwenye Railway, utagusa alama ya jumlisha, uta deploy from GitHub repository. Ukishagusa hapo, utaona kuna ile repository mpya ambayo umeconnect. Ukigusa itakupeleka sehemu ya kuconfigure hiyo repository na kuideploy. Utasubiri kidogo kama hivi, itakuletea sehemu hii hapa ya kudeploy. Hapa unaona imeshaanza kudeploy, lakini tunachokwenda kukifanya ni unaona inaandika hapo building, maana yake ina deploy sasa hiyo repository ya kwenye GitHub. Lakini kitu muhimu zaidi, na kwa sababu hapo kuna wale wazee wa kukata video, ukishakatia hapa video haifanyi, hautofanikiwa. Unaenda kwenye variables. Kwenye variable utagusa hii alama imeandikwa new variables. Hii ndio sehemu ya muhimu zaidi. Ukishagusa sehemu ya new variables utakutana na vitu vifuatavyo. Zingatia sana hii sehemu kwa sababu bila hapa hauwezi kufanikiwa. Ukigusa new variables utakutana na visanduku viwili ambapo cha juu utakuwa unaandika variable name, utaandika session ID kama ninavyoandika kwa herufi kubwa na bila kuruka nafasi, alafu kama ukitaka kuruka nafasi unaweka hivi. Yani weka slow video, rudia uone hapa ninavyoweka kila kitu. Chini yake utapaste yale maneno uliyokopi kwenye WhatsApp uliojitumia, kisha utasave. Hii ni variable ya kwanza. Uta create new variable tena, utaandika owner, utaweka yako ka alama chini, alafu namba. Utaandika namba yako ukianza na 255, kama ni Mkenya utaandika hivyo, utaanzia na 2 ngapi hiyo ya popote ulipo, hakikisha uweke alama ya jumlisha, naanzia tu country code alafu na namba. Utaweka new variable tena juu hapo utaandika auto read status. Mimi nitaweka true kwa sababu itakuwa inafanya kitendo cha kuangalia status zote ambazo watu wanaziposti. Utaweka new variable tena, utaandika read status from namba yangu hiyo nitaandika hapo. Utaandika tena new variable owner. Hapa ni sehemu ambayo inatakiwa upaangalie na upakopi kama ninavyofanya. Kasoro namba yako utaweka namba yako ya simu na majina utaweka yako, kama huna name mimi nitaandika Vinei. Utaandika tena hapo bot name. Chini hapa nitaandika sasa, hizi ni kama command ambazo una set bot. Nitaandika Vinei, nilikosea lakini baadaye nikafix kuwa ni Vinei. Disable groups, hii napenda kuiweka kwa sababu sitaki bot yangu ihusiane na magroup ambayo nimo. Nitaweka true manake kweli iwe ime disable kwenye group. Utaweka new variable, utaandika welcome. Hii welcome pia sitaki mtu anavyotuma message ianze kumkaribisha au mtu anavyojoin kwenye group ianze kumkaribisha. Kwa hiyo nitaandika false kama hivyo, nita save. Utaweka new variable tena, utaandika caption. Hiki sio muhimu sana, utaandika vyovyote vile, maybe Vinei. Hapo unaweza kuandika maneno yoyote kwa sababu sio muhimu sana. Vingine hivyo ni muhimu sana. Yaani hakikisha vingine unavifanya kasoro unaweka vitu ambavyo unataka wewe viwe. Vinei, Adobe hivyo.
Nitaweka tena new variable. New variable nitaandika thumbnail image, pia sio muhimu sana, unaweza ukaiskip usiiweke. Kumbuka kitu ambacho nimekuambia si muhimu sana unaweza usikiweke, lakini vingine vyote ni muhimu. Ambavyo si muhimu sana ni hii, ni ile caption na hii thumb image, ila vingine vyote ni muhimu sana, hakikisha unaviweka. Alafu utagusa hii sehemu imeandikwa deploy hapa chini kama unavyoona kwenye screen ya kushoto. Ukigusa deploy utasubiri imalize kudeploy, na inachukua muda kidogo, japo haizidi dakika 2 au 1, kwa sababu ni ukianza kuzingatia ni kama sekunde 40 hivi kadhaa. Kwa hiyo utasubiri, na sometimes inaweza ikachukua hata dakika. Kwa hiyo usikopi sana maneno yangu kwa sababu mambo yanaweza ka change. Kama unaona hapa nilikosea, kwa hiyo nikaenda nika fix, simple tu hapo, alafu una deploy button ipo chini kushoto yenye alama ya zambarau kama ambavyo unaona kwenye screen ya kushoto ambayo iko full, kwa sababu kwenye screen ya kulia nili crop. Kwa hiyo utagusa deploy kisha edit kila kitu. Ukisha add hizo variable zote ambazo umeziadd kiumakini, kwa sababu ukikosea haitafanya kazi. Utagusa hiyo sehemu, uta deploy, utasubiri imalize ku deploy, na sasa tunakwenda kuitest kama kweli imeconnect na inafanya kazi. Ukienda sehemu ya deployment hapa pembeni, kwa sababu kuna sehemu ya variables pembeni kuna deployment. Ukienda kwenye deployment pembeni hapa utaona namna inavyo deploy, vitu gani vimebakia. Ikiweka tiki vyote, maana yake sasa imemaliza ku deploy na inaweza ikawa tayari kwa matumizi. Kwa matumizi utajuaje kama ni tayari? Utarudi kwenye WhatsApp. Utarudi kwenye WhatsApp na guys, make sure una subscribe kwa sababu tunaposti mambo kama haya kwa lugha ya Kiswahili na kwa maelezo mazuri ambayo japo si wote wanaelewa, ila najitahidi watu waelewe hata ambao hawajazoea mambo kama haya. Utaenda kwenye WhatsApp utakutana na ujumbe mpya ambao umeandika hiyo connected, kwamba bot imesha connect. Nitaitest kama kweli imeconnect, nitaandika menu nikianza na alama ya dot mwanzoni. Itanijia na ujumbe wa menu wa command kama hivyo kuonyesha kwamba imesha connect, na bado nitaenda kutest kwenye status kama tayari ina view status papo hapo. Nita switch kwenye account yangu nyingine ya WhatsApp na kisha nitaweka status hii, acha niandike test. Yes, hii ni ya kwa ajili ya kutesti. Kisha nitajichagua mimi mwenyewe kwa sababu watu wasije wakaona upuuzi. Nitajisearch hapo, najiweka nione peke yangu, alafu nitaipost hiyo status. Na nikienda juu hapa nakuta views hapo ina send bado. Mimi mwenye ile namba ndo ninaitumia hapa kwa sababu, kwa hiyo ile namba sipo na lakini just now nime view kuonyesha kwamba tayari imeconnect.